Tumeanza na mchongo huu hapa wa Star Beat Talent Search, eh?
Ndio.
Yeah.
Nitaka pia mshikaji wetu atupe maelekezo vizuri kuhusiana na maybe watu ambao mmewatarget na nini, unajua eh? Kwanza tuanzie kwenye msimu huu hapa wa 2024. Ni msimu wa kwanza au ni msimu wa ngapi?
Yeah. Ni msimu wa kwanza na ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika kabisa.
Yeah.
Nilipata wazo hili baada ya kukaa pia na uongozi kwamba okay, sasa hivi pia tuna nafasi walau watu wanatusikiliza sana. Lakini je, tunafanya nini kwa jamii ambayo inatuzunguka? Kwa sababu kuna watu wengi mtaani wana vipaji na hawajui wafanye nini.
Okay.
Yes, tulivyokaa tukaona tuanzishe pia Star Beat Search ambayo pia tutasaidia wasanii, na pia sio kwamba wale washindi tu wa kwanza, wa pili na watatu, lakini pia hata baadhi ya washindi watakaoshiriki tutaona namna ya kufanya waje studio kwa ajili ya kurekodi, kwa sababu mimi nasemaga Star Beat ni ya kwetu wote.
Okay.
Yes.
Sawa, najua kwamba talent ziko nyingi sana hapa Makambako, lakini pia mkoa mzima wa Njombe au vipi eh?
Yeah. Yeah.
Hiyo huo mchongo utakuwa unaanza kipande kipi? Wilaya ya Wanging'ombe.
Tunaanza na Wanging'ombe. Tukimaliza Wanging'ombe basi tutatizi tena sehemu nyingine ambayo tutakuwa tunaelekea.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kila kitu on point.
Mpaka sasa hivi kila kitu kiko on point. Tunashukuru kuanzia kamati za ulinzi na viongozi wa sehemu husika wametoa support yao 100%.
Okay.
Ya, tunaanza Wanging'ombe lini?
Yes. Tunaanza Jumamosi hii hapa tarehe 18.
Ah, Jumamosi.
Yes, na mwisho wa kuchukua fomu ni tarehe 17 Ijumaa, yes.
17, yeah.
Ijumaa.
Yeah.
Alafu muda inakuwa kuanzia saa ngapi?
Muda kuanzia saa 12 jioni.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa, imekaa fresh sana. Na tulikuwa tunazungumzia hapa mara ya kwanza kuhusiana na uchache pia wa wasanii.
Yeah.
Yeah, kupitia hii Star Beat Talent Search tunatamani kuona hata wasanii wa kike pia wachukue hizo form na nini. Tukawa tumeweka, yeah.
Mimi nadhani pia kwa sababu tulikuwa tunaongea na nikaa nawasikiza jinsi ambavyo mnaongea. Kwa wasanii wa kike watakaochukua fomu, ukichukua tu fomu utakuja kurekodi Star Beat free kabisa.
Okay.
Yaani no matter umepita au hujapita, hiyo ni ofa natoa.
Yaani hiyo ni kuchukua form tu.
Yes.
Oh
Safi.
Yeah.
yeah. Hiyo
Yeah.
Yaani hiyo umepita au hujapita, swala tu umechukua fomu.
Okay.
Yes.
nimeipenda hiyo. Na sisi pia na sisi tunasemaje?
Sure, hiyo imekaa poa sana.
Au na sisi pia ikitupendeze kama mtu ameenda amerekodi, na sisi tunasema wasanii wa kike tutakuja na sisi tuzisikilize, na sisi tutakuja nazo tena hapa.
Yeah.
Hapo
Kwa hiyo
Lazima tuhakikishe kwamba wanaenda mjini pia au vipi?
Shiva unasemaje hapo?
hapo kwenye watangazaji hapo. Mmesema mnataka kufanyaje? Watoto wa kike
Ah, kwa mimi kama mimi.
Basi
mkisha ngoja kwanza, watoto wa kike wakishapita Star Beat wakarekodi kila kitu, waonane na mimi.
Wasionane na nani? Na Sinju au?
Wasionana na Jabi.
Wasionane na Jami wala Sinju, waonane na mimi. Wamepita.
Yeah.
By the way, tulikuwa tunaongea hapa pia kuhusiana na watoto wa kike na tukasema bwana Star Beat wako pale watoto wa kike, sio wachache, wengi.
Yeah. Okay.
Unajua, na tushaongea nao hapa hivi. Utunyoshe pia kwa we hapo B2K, kwa nini watoto wa kike wanakwama sana kwenye swala la kufanya mziki wao ufike mbali?
Yeah.
Unajua zile, na wengi wametuma message hapo na nini kwamba kuna vitu wanapitia.
Na.
We ni msanii, una lebo na wapo wasanii wa kike wako chini yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata wewe ukiwauliza shida nini?
Yaani sio tu niwaulize, bahati nzuri pia nina experience kubwa sana.
Ehe.
Cha kwanza, unajua kuna aina tofauti ya wasanii wa kike. Kuna mwingine anapenda kufanya muziki sana lakini mpenzi wake hamruhusu kufanya muziki. Kwa
Okay.
Ehe.
maana ya kwamba ana wivu. Si umenielewa?
Okay. Ndio.
Yeah.
So tu tunasema ma producers sijui nini, no. Mimi yes, mpenzi hataki.
Mpenzi hataki.
Au yeye tu akishatumiwa tu message, baby uko wapi? Kashaondoka studio, hawezi kufanya kazi.
Rudi nyumbani.
Hawezi kufanya kazi, yes.
Mudi inakatika.
Yeah, na kuna mwingine mtoto wa kike anakuja serious studio kwamba ninakuja kurekodi, ninarekodi shilingi ngapi, kiasi kadhaa natoa. Umenielewa?
Okay.
Na kuna mwingine mtoto wa kike anakuja studio kumtengenezea mazingira producer.
Okay.
Yaani ni kwa mtoto wa kiume ambaye umekamilika ni lazima utamtongoza kwa sababu cha kwanza mtoto wa kike anakuja mara ya kwanza, bwana urekodi shilingi ngapi?
Yeah.
Labda laki.
Ehe.
Anasema sawa, anaondoka. Na kesho anarudi tena kuuliza, unarekodi shilingi ngapi?
Eh.
Mama laki.
Hajaja na pesa hapo.
Hajaja na pesa. Na kesho tena anakuja, anataka nini? Maana yake mnatengeneza mazoea, alafu mkishatengeneza mazoea what next?
Nipe nikupe ile.
Basi ndio hicho kinachokuja kutokea.
Ah, ameichapa vizuri sana kwenye Shiva hiyo.
Kwa hiyo mtu akienda studio, yes. Kwa hiyo mtu
Eh?
Nipe nikupe.
akija studio yuko serious.
Yeah.
Anafanya kazi. So kweli, na hamna mtu ambaye anaweza tu kumzoea mtu ambaye hajazoeana naye na hamjui.
Kwa sababu ameenda kibiashara. Yaani from nowhere tumekutana alafu nikuzoee uwe mpenzi wangu.
Okay.
Ah, no, sio kweli.
Yeah.
Na hata maproducer nao wana type zao jamani.
Sahihi.
Yaani kwa hiyo mpaka
Okay.
Sio.
anaamua tu kwenda na wewe, sio type yake ila ndo afanyaje? Inabidi msaidiane, si ndio?
Yeah.
Okay.
Mimi nimependa kwa maelezo ya B2K kwamba kumbe ni kweli Jamii King, hivi inawezekanaje mtu amekuja siku ya kwanza anakwambia mimi nataka kutengeneza nyimbo hii hapa, wimbo huu hapa. Sijui unanielewa?
Yeah.
Hapo hapo unaweza kwambia nipe namba tuonane baadaye. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima kuna mazoea. Hapo nimeelewa.
Okay.
B2K hapo umetujibu vizuri.
Na unajua na kwa utaratibu iko hivi, studio yote mimi najua ukifika lazima pia pana reception. Yaani kuna uongozi wa studio. Huwezi kwenda tu kuonana direct na producer. Maanake mtu akienda direct kwa producer huyo ana issue yake personal. Kama anakuja kurekodi, mfano sisi Star Beat, lazima utafika kuna uongozi ambao utakupa bwana, sisi tunafanya kazi kiasi kadhaa kabla hata hujaenda kwa producer.
Kuna utaratibu.
Umenielewa? Producer anapokea tu maelezo, bwana fanya kazi na huyo mtu amesha clear tayari. Si umenielewa? Kwa hiyo maana yake haya mambo mengine yakitokea ni msanii pia kapenda. Yeah.
Kwa hiyo Star Beat hatujawahi kukutana na malalamiko ya watoto wa kike kwamba jamani, pale ili ufanye kazi kidogo lazima uanze na B2K, ushuke shuke basi hata kwa Flavo kidogo, ushuke shuke huku kwa producer,
Mimi kwangu mimi
Kote huko.
umalizane na uongozi mzima alafu ndo kazi ifanyike.
bahati mbaya mimi kitu cha kwanza sijawahi kushinda studio.
Noma.
Session zangu nafanyaga usiku sana ambapo mtu hata hawezi kuwepo studio.
Okay.
Okay.
Umenielewa? Cha kwanza, huwa sishindi, mimi nakaga hata miezi miwili, miezi mitatu sijaenda kabisa Star Beat. Kwa sababu nakuwa niko busy na sipo kabisa Makambako.
Okay.
Kwa hiyo sijawahi kupatwa na kitu kama hicho. Yeah.
Sawa.
Basi pale kwenye zile point ambazo tulikuwa tunaongea tuongeze pia hii hapo kwamba mapenzi pia yanachangia kuua vipaji vya watoto wa kike.
Sahihi.
Yes, kama mtu anaondoka studio kwa sababu bebi wake amemtumia meseji, uko wapi?
Yeah. Na kummanage
Kweli kiwango kitaendelea hapa?
Haiwezi kuendelea. Haiwezi.
inakuwa ni ngumu sana msanii kama huyo, unajua eh?
Haiwezekani kwanza.
Yeah. Wale ambao wako sasa hivi upati hiyo changamoto ama wako single?
Sijajua, lakini kwa sasa hivi mimi ninachokijua nikimuita msanii anahitaji, kwa sababu sisi sio kwamba kila siku tunafanya kazi.
Yeah. Okay.
No, yani kama kuna mtoto wa kike huko huko yupo huko anafanya kazi Star Beat anakuambia mimi kila siku nakuaga Star Beat, ni uongo. Sisi hatufanyi kazi kila siku.
Yeah.
Yani kuna muda bwana, siku fulani utakuja kurekodi. Umenielewa?
Yeah.
Hiyo siku moja ataitumia kwa ajili ya kuja kufanya session. Baada ya hapo ataitwa siku ya kushoot. Atakuja siku ya kushoot na kupewa ratiba jinsi ya kuachia nyimbo na aina ya promotion tutakayoifanya.
Okay.
Basi.
Imekaa vizuri sana hii. Wasanii wa rap pia.
Wasanii wa rap mimi kwanza mimi nasemaga Star Beat ni ya wote. Walikuwa kina Michael Doni. Kwanza ukifuatilia tu nyimbo zote ambazo zimefanya vizuri mkoa huu wa Njombe zinatokea Star Beat.
Sawa.
Michael Doni nyimbo zake zote ambazo zimefanya vizuri kafanya Star Beat.
Okay.
Ibrahim Melody dogo kutoka Njombe zimetoka Star Beat.
Yeah.
Mimi mwenyewe pia nyimbo zangu nafanya Star Beat.
Zilizofanya vizuri.
Yaani nyingi mpaka Lala nimeanzia Star Beat.
Okay.
Yeah.
Ameanza Star Beat.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo nyimbo nyingi ambazo zinafanya vizuri mkoa wa Njombe zinatokea Star Beat.
Okay.
Yeah.
Kuna msanii mmoja wa rap pia naye aliniuliza akasema, vipi sasa hiyo kwenye ni wanao hiyo wanaojua kuimba ni wasanii wanaoimba tu au wa rap?
No, no, no.
Kwenye hii talent search, eh?
Yaani hata ungekuwa unaimba singeli njoo. Yes.
As long as unaimba, hatuchagui aina ya muziki.
Yeah. Hatuchagui aina ya muziki.
Okay.
Yeah.
Sasa tumeongelea watoto wa kike kwamba hamna lawama pale Star Beat.
Yeah.
Wa kiume tumeona pia wengi wametoka. Michael Doni hayupo sasa eh?
Michael Doni hajawahi kuwa Star Beat. Yes.
Hajawahi, ila kazi amefanyia pale.
Mimi wasanii wote Makambako wanakujaga pale wanajaza umeme wanafanya kazi, waga sijawahi kuwachaji hela ya kunini.
Okay.
Msanii yoyote ambaye wa Makambako hii
B2K amekula hela yangu mimi.
Yeah.
ambaye amekuja studio kwetu sisi Star Beat anajaza umeme, anampa posho yake producer, wanafanya kazi.
Terry Kenzo?
Terry Kenzo mimi kwanza hajawahi kuwa Star Beat. Terry Kenzo alikuwa rafiki wa Neka, producer wangu aliyotengeneza Tunaendana.
Namna gani kwa?
Okay.
Umenielewa? Mimi nilikuwa simjui kabisa.
Yeah.
Siko kabisa Makambako, nakuja kurudi namkuta yuko studio. Umenielewa? Neka kanambia bwana huyu rafiki yangu yupo, umenielewa?
Ndio.
Nikamwambia dogo karibu, hapa ni nyumbani. Umenielewa?
Ndio.
Akaa yuko pale, sometimes napata kazi namchukua na yeye tuondoke. Tunaenda nampa posho, narudi nikimwona anafanya kazi naambia bwana anafanya kazi hivi na hivi na hivi. Hajawahi kuwa Star Beat. Lakini ni watu ambao wamekulia kwenye mizizi ya Star Beat.
Hajawahi.
So
B2K, labda leo tuweke wazi watu wajue wasanii ambao walipita Star Beat, au yupo au ashaondoka, wewe tutajie ili tu tunajua.
wako wengi sana, wako wengi, wako wengi sana. Asilimia kubwa ya wasanii wote Makambako wamepita. Mfano huyo Michael Doni. Si umenielewa? Jejo,
Ah, wamepita.
TZ.
Aha.
Hao wote wamepita Star Beat yao. Umeelewa?
Mhm.
Samidiva ni moja kati ya wasanii ambao mimi waliwahi kunisumbua sana, lakini pia wakanipa lawama.
Mhm.
Lakini mimi ndio nilimsaidia, nikampeleka kwa Moko, nikamwambia Moko msaidie. Moko aligoma kufanya naye kazi kwa 200,000, nikamwambia Moko ukimkataa Samidiva umenikataa mimi.
Mm.
Fanya naye kazi.
Mhm.
Akafanya kazi na tukafanya collaboration. Akarudi Makambako akasema nimemuomba, wakati mimi alikuwa hana hata nyimbo nilimwandikia.
Umemwomba?
Akarudi Makambako akasema mimi nilimuomba collaboration.
Ulimwomba? Ah,
Yeye yani
Ah, okay.
bwana wewe.
Samidiva, yes. Kwa hiyo wako wengi, yani 80% yote ya wasanii kutoka Makambako wamepita Star Beat.
Tunyoshee hapo. Ah.
Yes.
Sasa Queen Shiva alikuuliza kuhusiana na Terry Kenzo, na najua sasa hivi kuna kitu ambacho hakiko sawa kati yenu Star Beat ama kati yako wewe na Terry Kenzo, eh?
Hapana.
Eh.
Hapana.
Okay.
Hapana. Kwanza mimi
Alisema hataki kuiongelea kabisa, yani as if kama yeah.
Na alisema hamko sawa.
alisema hatuko sawa.
Eh.
Basi ni yeye hayuko sawa na mimi na Star Beat pia, lakini sio mimi siko sawa. Mimi nakosana na Terry Kenzo ananisaidia nini?
Okay.
Eh?
Ah.
Yaani mimi na Terry Kenzo tunakaa tunaongea nini bro?
Mambo nipendayo.
Sijui umenielewa?
Masuala ya mziki tu, project labda collaborations nini?
No. Bahati
Anamsaidia ni?
Eh.
mbaya mimi sijawahi kabisa hata kufanya tu kikao na wasanii kwamba jamani tufanye hivi tufanye hivi. Kwa sababu mimi naamini wasanii walio wote kwenye hii nchi ni wanafiki.
Yeah.
Hi.
Wote.
Yaani mimi nakaa na wewe Queen Shiva sasa hivi, tunakaa tunaongea vizuri na msema fulani, na nikitoka nikienda kwa fulani pia naenda kukusnitch.
Eh. Kusema wewe.
Yule naye aliyekaa naye kule akitoka akiongea naye anakuja tena kukuletea wewe.
Noma sana hiyo.
Nafanyaga issue zangu.
Yeah.
Sijawahi kuwa na makundi kabisa.
Okay.
Ndio maana hata mara ya mwisho kuna sehemu tulikutana na Terry Kenzo, alipita bila kusalimia, nikamwambia weka bwana mdogo, kwa nini usalimii?
Yeah.
Eh.
Yaani kwa nini usalimii? Nini kinafanya wewe usisalimie? Kwa nini? Akasema hamna blaza. Akaendelea na mambo yake mengine.
Okay.
Lakini mimi naona ni utoto tu, ni madogolasi.
Ah.
Mimi huwaga nasamehege kwa sababu yeye sio wa kwanza.
Ah, yeah.
Yes.
Na hapo hapo mi ni kazi hapo. Kwa mimi hapa experience yangu, watu ambao wanaiongelea let's say vibaya Star Beat sio watoto wa kike. Yaani watoto wa kike utawakuta kwenye 10 yupo mmoja, lakini wengi wanakuaga wanaume. Bwana mi pale 1 2 3, shida nini? Yaani kwa nini mnakosana sana na watoto wa kiume pale?
Sisi ndo studio ambayo tunafanya vizuri pia. Lakini pia ukitoka kwetu ukienda sehemu nyingine huwezi kupata hit song kwa sababu yes, lazima upigwe mawe kwa sababu mimi hapa kwenye studio yangu, kwa wale ambao wamebahatika kufanya kazi, mimi nikiwepo studio sijawahi kuruhusu nyimbo mbaya itoke.
Mti wenye matunda.
Uwe unaimba gospel, uwe unaimba bongo flava. Shahidi Telesia.
Bundala.
Telesia Bundala nishakuta ana rekodi, nikamwambia no sister, hapana.
Hii hapa.
Yeah.
Tukafuta nyimbo, nikamwandikia nyimbo yote na akaimba safi na inafanya vizuri.
Okay.
Ipi hiyo?
Sijui umenielewa.
Ipi hiyo?
Nyingi tu kwenye album ile ya Telesia, asilimia 90 nyimbo zote zimefanyika Star Beat.
Saa yangu imefika au
Yeah.
Star Beat.
Wakati wa Mungu ukifika,
Yaani 90% ya nyimbo ambazo zipo kwenye album. Ndio maana hata mimi kwenye uzinduzi wake nilienda kwa sababu zilifanyika pale.
Yeah, okay.
Okay.
Yeah.
Mimi unajua kitu ambacho nimekiona pia hata kwako B2K ni kwamba umekuwa una support sana.
Nimependa sana.
Unajua kuna wasanii ambao tayari unakuta wametoka wameenda mjini kidogo, alafu wanasahau, si ndio eh?
Yeah.
Washikaji zao ambao wamewacha home.
Nyumbani.
Na hicho kitu nimeona pia kupitia hiyo Star Beat, una support sana nini. Kuna baadhi ya mikoa ambayo pia nishazunguka zunguka nikaona kuna umoja wa wasanii. Yaani pale mkoani kunakuwa na umoja fulani hivi wa wasanii, na huo umoja unakuwa unahusisha pia washikaji ambao tayari wameshatangulia mjini, umeona eh?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi vingi sana vinakuwa viko pale kama advantage, watu wanajifunza na nini, wasanii ambao bado hawajapata tobo na vitu kama hivyo.
Sahi. Sahi.
Kwa upande wa kipande hiki hapa, hauoni umuhimu wa kuwa na umoja wa wasanii wa hapa ambao nyinyi sasa mmetangulia kidogo town, si ndio eh?
Yeah.
Mnakuja sasa mnawapa vitu kwamba bana tobo ndo ila hapa tunapita mifumo fulani hivi na nini, mnawachongea plan fulani hivi ya kufika town.
Na wasanii wa
Zitengeneze njia.
Yeah.
kuimba maana wako rap tayari wako na Tigwan.
Hizo ni lawama. Sio kwa umoja wa wasanii Makambako. Tena asije mtu akasubutu kufanya hivyo. Kama umeona mtu wako tu umemkubali uwezo wake, mchukue
Yeah.
Support wewe.
msupport, lakini sio useme uweke kikao. Haitakuja kutokea. Nasema haitakuja kutokea kwa sababu 90% ya wasanii bado hawajajua thamani ya muziki. Yaani bado hawajajua muziki ni nini. Nakupa mfano.
Nipe mfano.
Toka nimeachia Lala mpaka sasa hivi nimeachia bonus track karibia 3. Sijaachia nyimbo serious ni hata moja.
Okay.
Umenielewa?
Ndiyo.
Kwa sababu ninajipanga kuachia nyimbo mwezi unaofuata.
Ambayo ni shoot video nifanye na promotion lazima niwe na milioni 10.
Okay.
Ni shoot video nifanye promotion ni lazima, yani ni lazima niwe na milioni 10.
Hiyo ya kuwekeza hiyo kwenye kazi. Cash.
Kwa hiyo hizi ndogo ndogo zinazotoka hizi sio nyingi.
Hizo ni bonus track.
Asante Mungu.
Kwa tuache kusema oh, B2K alitoa ngoma kubwa lala hizi nyingine.
Yes.
Hizo sio nyingi.
We, mimi na manyimbo makubwa Shiva.
Zinakuwa bonus.
Sawa.
Shiva, mimi na manyimbo makubwa.
Nakuambia mambo yanayoendelea mtaani huko.
Kwa ile niko hapa ile
Nishakuwa mkubwa sana sasa hivi.
Mimi.
Sidhani kama ninaweza kuteteleka na maneno ya watu mtaani.
Okay.
Yaani mimi tu najua nafanya nini.
Sawa.
Nishakaa kwenye muziki ninaujua nifanye nini, nifanye nini. Ndio maana hata nakaga naweza nikakaa kimya hata miezi 5. Nikija nikiachia serious project unaona ehe huyu hapa, yes.
Boom. Okay.
Kweli kafanya kitu. Kwa hiyo mimi cha kwanza maneno yao sio kitu ambacho kinaweza kuniumbisha hata siku moja.
Nakuelewa.
Lakini mimi niko na project zangu. Nakaga na manager sometimes ananiambia, brother, zile nyimbo zako umefanyaga zile mwaka 2017, 18, kwa hiyo tunafanyaje? Zinaniambia mimi hizo sijui kuzifanya tena. Nimeanza file jipya. Yaani kuna magoma mengi makali na sio tu magoma, ni collaboration nyingi.
Okay.
Yes.
Kubwa kubwa.
Sio kubwa kubwa, ni kubwa.
Ni kubwa.
Yes.
Wewe ukisikia unaambiwa ngoma kama Asante Mungu ni bonus. Sijui unanielewa?
Ile Asante Mungu ni moja kati ya nyimbo ambayo ina ukweli 95% kwenye maisha yangu.
Yeah.
Unajua kwa sababu kwenye maisha yangu ya kwa nimepata sana tabu. Nimepata kila aina ya kejeli ambayo unaijua. Nimepata changamoto nyingi sana. Changamoto kuanzia mtaani mpaka kwa ndugu mpaka nyumbani. Umenielewa?
Ndio.
Yaani ni changamoto ambazo ukizivuka ni lazima umshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio wengine wanajinyongaga. Kwamba kama mtu ambaye naamini anaweza kunisupport, anaweza kunifanyia hiki,
Yeah. Wanapata depression.
Ndio huyo huyo anakuangusha.
maana yake napata nini? Napata msaada wapi? Sio, umenielewa? Ndio maana nikasema asante Mungu.
Nakuelewa.
Mimi nimesema asante Mungu baada ya studio ya Star Beat kuvunjwa vunjwa. Nimesema asante Mungu baada ya studio ya Star Beat kuvunjwa vunjwa.
Unamaanisha nini hapo kuvunja vunjwa? Kwa ambao ilitupita B2K jamani.
Kuvunjwa vunjwa.
Mimi nilipata changamoto kubwa sana ambayo nikisema nianze kuizungumzia swali moja halitoshi.
Ndio.
Lakini watu waelewe tu studio ya Star Beat sasa hivi imehama, ilivunjwa vunjwa. Yaani iko yenyewe tu. Ndio tuko sasa hivi tuna karabati sehemu nyingine kwa ajili ya kuwasha studio.
Okay.
Lakini tunashukuru tumeshanunua vifaa vipya na kila kitu kiko sawa.
Okay.
Lakini ni moja kati ya kitu ambacho mimi nilikuwa nakipenda kwa sababu mimi studio ya Star Beat nilifungua kwa sababu yangu.
Okay.
Sikuwahi kufungua kwa ajili ya kufanyia biashara.
Asante.